Kaseke, mambo vipi?
Safi, vipi?
Mbona umekaa kinyonge sana rafiki yangu? Mimi sijakuzoea hivyo, umechoka.
Nimetoka kulala, nimetoka.
Umetoka kulala, umechoka. Hongera.
Asante.
Ni faraja kiasi gani kwa muda mfupi Singida Black Stars inakuwa bingwa CECAFA Kagame Cup 2025, lakini pia inaingia hatua makundi kombe la shirikisho Afrika.
Ni jambo jema, alafu ni historia kwa timu inakuwa, alafu kushiriki mara ya kwanza mashindano haya na kufuzu katika hatua ya makundi. Ni jambo jema, si wenyewe tumeenjoy.
Wenyewe mmeenjoy, lakini kwa upande wa wachezaji labda kitu gani ambacho huwa mnakaa mnazungumza sana ambapo mnakuwa mnaelekea katika mashindano makubwa?
Yani kwa timu yetu ilivyo kwa sasa, hakuna mtu ambaye anaweza kukaa kwanza kuzungumza mambo ya hivi hivi na hivi. Ni kwamba wachezaji wengi wameshacheza haya mashindano. Kwa hiyo ni kukumbushana tu mambo madogo madogo, lakini hatujazungumza sana wala hatujapata tabu ya kuzungumza kwa sababu wachezaji wengi wana experience.
Hapo ulipozungumzia kwamba kwa wachezaji wengi mna uzoefu, na wewe Kaseke ni mzoefu, tunajua umecheza Yanga kwa mafanikio makubwa, lakini pia umecheza Singida Black Stars na sasa hivi tunaona mengi katika haya mashindano. Bila shaka wapo wale wachezaji ambao hawana uzoefu mkubwa, kuhakikisha ya kwamba na wao mnawajenga ili waje wafanye vizuri zaidi.
Wanaambukizwa tu. Wanaambukizwa. Tunawaambukiza tu. Si kuna magonjwa ambayo hayaambukizi, si tunawaambukiza tu. Tunawaambia tu vitu vidogo vidogo kwamba haya mashindano yana uzuri wake. Pia wanajua wao kwamba timu ikifanya vizuri, timu inakuwa, wachezaji mnakuwa, mnaongeza experience. Pia kuna bahati inaweza kutokea kucheza mashindano hayo, unaweza kaenda kucheza watu wakikuona, unaweza kucheza, unaweza kaenda nje, kwa sababu wachezaji wengi wametoka katika mashindano kwenda kucheza vilabu vikubwa vya Afrika, hata nje, hata huko Ulaya wapi.
Hapo ulipozungumzia kuhusiana na wachezaji wengi kuwa kuna malengo ya kwenda kucheza nje ya Tanzania. Kaseke, umecheza ligi hapa Tanzania na kwa mafanikio makubwa, labda wengi pia walitamani kukuona ukiwa nje, lakini bado uko hapa. Malengo yako kwa sasa ni yapi wewe?
Sasa kwa nini nikuogope? Sasa hivi mimi naenda kucheza wapi sasa hivi? Siwezi kwenda kucheza nje. Lakini naamini hapa panatosha, ndio riziki yangu. Nitacheza Tanzania, namaliza mpira hapa pia. Yes.
Lakini huko nyuma ilishawahi kutokea kupata ofa za nje lakini hukufanikiwa kwenda.
Nishaipata ofa. Nilipata ofa lakini sikufanikiwa, sijui. Alafu kipindi kile kulikuwa na mambo ya ugumu ugumu pia katika Yanga, mambo ya kutoka toka watu kwenda nje kwa
Lakini ulishawahi kutamani utoke.
Kutamani, kila mchezaji anatamani hilo swala litokee.
Kuna ile hali ambayo umejengeka sasa hivi, wanasema kwamba wachezaji wengi wazawa wanakosa muendelezo wa kuwa bora. Unaweza ukashangaa mtu anawika tu baada ya muda, lakini anakuja anapotea kabisa. Ila kwa Kaseke imekuwa ni tofauti. Kila siku unapokuwa unaonekana, watu wanajua kwamba kuna Kaseke na akiingia uwanjani balaa.
Ni kwamba tu huwa na yani na hamu muda wote wa kufanya kitu. Halafu nazingatia mazoezi cha kwanza. Nicheze nisicheze, mimi utanikuta mazoezi. Yani mimi hata ukisema mwaka, yani msimu mzima mimi utanikuta, yani yes, umenielewa, yani kwamba nicheze nisicheze, lakini nitafuatilia, nitafanya program za mazoezi za kocha mpaka msimu unaisha. Kwa hiyo muda wote lazima utakuwa muda wote uko active, kwa sababu kazi unayoifanya ndio inayokupa fedha. Hiyo kazi unayoifanya ndio yani inakufanya wewe uitwe jina lako fulani. Kazi unayoifanya ndio inakupa kufahamika, yani kila kitu. Kwa hiyo muda wote huwaga nazingatia misingi iliyopo kwenye mpira. Kwa hiyo siku mtu akinipa nafasi, watu watajua nipo, kwa sababu nakuwa niko vizuri na hali niko kama afya ndio iko vizuri kabisa, basi hakuna kitu ambacho kitanizuia, ni Mungu tu, kwa sababu Mungu ndo anajua kwamba leo unaweza usiperform au ukaperform. Lakini naona Mwenyezi Mungu huwaga ananifungulia.
Katika maisha yako ya soka Kaseke, ni tukio gani ambalo unalikumbuka na tukio hili liliniumiza sana, lakini pia na ni lipi ambalo lilikufurahisha mpaka leo nalikumbuka?
Hilo mengi ya kunifurahisha ni machache sana. Sijakutana na changamoto ambayo inanichukiza kwenye mpira, kwa sababu wanakwambia sio muda wote utakuwa na furaha, afu sio muda wote utakuwa na huzuni. Mimi ninavyoipokea huzuni ndio ninavyoipokea furaha. Kwa hapo mimi sielewi ni sehemu gani nipo, kwa sababu ukipata shida ujue ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu anakupa. Lazima ukumbuke kipindi unafurahi kuna wenzako walikuwa na huzuni. Kipindi unafanya vizuri kuna kipindi wenzako walikuwa wafanyi vizuri. Unanielewa? Kwa hiyo mimi huzuni naipokea kama furaha, na furaha naipokea kama huzuni. Kwa hiyo nakuwa nipo katikati. Kwa hiyo sikumbuki huzuni, naona ni furaha, furaha naona ni huzuni pia. Sasa sikumbuki lipi, sina.
Kila kitu najionea sawa.
Ninajionea sawa kwa sababu kinatokea kwa sababu. Hakuna jambo ambalo linatokea bila sababu, au umesababishwa au umesababishiwa, unaelewa sijui. Lakini tukiwa ulikubali, unavyoipokea furaha unakubali haraka. Na kitu ambacho ni changamoto lazima ukipokea haraka na kukiachia. Na furaha hivi unavyoipata furaha lazima uipokee kwa haraka na uiache kwa haraka, kwa sababu utashindwa kufanya mambo mengine. Zaidi utafanya mengine ambayo yatakuwa tofauti ukiwa na furaha, afu pia na huzuni unaweza ukafanya mambo mengine ambayo yatakuwa tofauti. Kwa hiyo huzuni mimi yani mambo hayo haya huwa ni kati sana. Ya naweza kuyamudu.
Hivi kunakuwa kuna ugumu ama urahisi kiasi gani kutoka timu kubwa kwenda timu daraja la kati?
Kwa sababu sikuanzia hapo. Watu wanaopata tabu ni wale walioanzia hapo. Labda kwa mfano ingekuwa Tap imeanza Yanga. Nadhani sidhani pia hata kama ningekuwa hivyo kwamba ningeanzia Yanga afu nikaenda timu ndogo kwamba ningepata wakati mgumu. Sidhani kama ingekuwa hivyo, kwa sababu pia na mimi kidogo akilini nipo sawa, najua kuendo baadhi ya vitu. Kwa hiyo wakati natoka Yanga mara ya kwanza na kuja Singida, nikakumbuka natoka Yanga naenda Singida. Nilitoka Mbeya City nilienda Yanga. Unaelewa eh? Maana kuna watu pia walikuwa wanatoka Yanga wanaenda timu ndogo wakati mimi naenda Yanga, au sio? Kwa hiyo na mimi wakati natoka Yanga kwenda Singida nikakumbuka hiyo scenario, au sio? Kwa hiyo nikasema hivi ni vitu vya kawaida. Nikasema inabidi nifanye tu kazi. Yes. Lakini watu wengi wanapata ugumu kwa sababu hawajiandai kisaikolojia, kwa sababu hauwezi kukaa sehemu miaka yote. Unaweza ukatoka vizuri au ukatoka vibaya. Unaweza ukatoka watu wakakuacha, unaweza ukatoka mtu akakununua, unaelewa, ukaenda timu nyingine. Lakini pia kipindi kile wakati pia mimi naenda Singida, nilipata kitu ambacho kilikuwa tofauti na Yanga kwa kipindi kile. Yaani kwamba Yanga walikuwa wananipa kitu ambacho kiko chini ya kitu ya kwenda Singida.
No, Singida walizidisha.
Kwa hiyo sasa hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaweza kunifanya mimi nikumbuke ya Yanga. Kucheza timu kubwa ni fahari. Kucheza timu kubwa kuna raha yake. Lakini ikutokea unatoka, kakubali. Kwa sababu uache basi mpira kama unataka kucheza timu kubwa tu. Au manake sasa unapotoka timu kubwa kwenda timu ndogo ni mabadiliko yale ya maisha. Na ndio maana kuna watu mpaka leo wangekuwa wanasema wewe utakuwa na hela milele, au sio? Na kuna watu ambao leo wanapata hela, kesho hawana, zinakuja kwako na kesho unaweza ukawa huna, mwingine anazo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba maisha ni mzunguko, lazima utapitia vitu hivyo. Kama utapitia kwenye mpira, utapitia kwenye fedha, kama kwenye biashara, yani hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo ukitokea umepata mabadiliko hayo, yapokee, nenda ukafanye kazi, chochote kinaweza kutokea. Mbona kuna wachezaji wengi wamecheza timu kubwa, wamerudi, Wamecheza timu kubwa, wamerudi timu kubwa tena, wameondoka, wanaenda tena timu kubwa. Hivyo vitu vya kawaida. Kwa hiyo lazima uwe na moyo mgumu kidogo.
Na Kaseke ili atoke timu moja kwenda timu nyingine, ni nini ambacho unakizingatia sana?
Sijui nikwambie hela, sijui nikwambie nini. Ni cha kwanza lazima niangalie timu ambayo naenda ina, yani ushawishi wao juu yangu ni hilo tu.
Kifedha.
Kuna nikisema kifedha nitakuongopea kwa sababu kuna move niliifanya sikufuata fedha.
Natamani kujua ni move gani hiyo.
Kuna ilikuwa msimu uliopita mimi miezi 6 pale sikucheza. Msimu uliopita miezi 6 sikucheza. Sasa dirisha dogo kulikuwa na timu sijui Ken Gold wale, Ken Gold na Pamba. Hela ambayo niwekea Pamba na Ken Gold. Ya Ken Gold ilikuwa nyingi, ya Pamba ilikuwa, unaelewa sio? Kwa hiyo lazima ujue nilipiga hesabu gani hapo. Wewe unajua hesabu niliyoipiga kwamba hii timu ilikuwa iko chini na nilikuwa naamini haiwezi kutoka kule chini kuja juu. Unanielewa? Kwa hiyo sikutaka kuwa mmoja wa wale watu ambao wameishusha ile timu. Unanielewa? Kwa hiyo sikufuata fedha, nilifuata sehemu ambayo naweza nikawa niko comfortable kidogo.
Pamba Jiji.
Ndio.
Na mambo yakaenda vizuri.
Yakaenda timu ikabaki, nikaondoka.
Ukawakimbia.
Nikaondoka, sikukimbia.
Sawa. Kuna siku moja bwana, nilikuwa nimekaa ngasia, kuna wale unajua mashabiki ile, unajua Deus Kaseke, alafu kuna ile ikaja Mwaisa Mtumbadi. Kuna mtu akakuita Mwaisa Mtumbadi, kama we sitaki kuitwa Mwaisa Mtumbadi. Kwa nini kama ulikuwa unaikataa alafu watu walikupa kama ikakaa fulani?
Unajua, unaona Mbeya. Watu wanaamini Mbeya wapo Wanyakyusa tu. Sasa mimi sio Mnyakyusa.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Msafwa.
Sasa mna ngoma zenu fulani nazipenda hizo.
Mimi ni Msafwa. Sasa mimi siwezi kuwakatalia watu kuniita. Sasa ile ilikuwa imesha kuwa vizuri, na mtu ambaye aliita hilo jina anajua kabisa mimi sio Mnyakyusa.
Hivi ni nani alikupa Mwaisa Mtumbadi?
Nahisi ni Baraka Mpenja. Mimi ni Msafwa, lakini anakotokea Baraka Mpenja ndio babu yangu, bibi yangu, ndio nyumbani kwao. Yani kwa Malila.
Kwa Malila.
Unaelewa sijui? Yani manake mimi naweza kusema ni Malila tu. Nikisema Msafwa kwa sababu chimbuko letu sisi ni Umalila. Kwa hiyo yeye hata alivyoita hivyo inawezekana labda alikuwa na maana yake, labda kwa sababu mimi natoka Mbeya na kipindi kile ndio yule Mwaisa Mtumbadi yule alikuwa amehiti, kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini siwezi kumkatalia mtu kuniita hivyo.
Sasa hivi safi tu, au pengine nakuwa umeshapata moto unatoka uwanjani.
Labda sijui tu. Ni jambo labda lilinitokea tu, nilikuwa nimechoka labda.
Haya, hapa Singida Black Stars mmekutana wachezaji ambao mna uzoefu kucheza katika michuano tofauti tofauti ya ndani, lakini pia na ya nje kwa maana ya kafu. Yupo Chama sasa hivi, yupo Aucho, lakini naona wakina Tchakei, wakina Ande wote wanafanya vizuri. Hii inakuwa inawapa faraja kiasi gani wachezaji mnapokutana, ambapo wengi mnakuwa mna uzoefu katika michuano tofauti?
Si unajua. Siku zote mtu ukiwa unapata kitu kizuri utakifurahia, na siku zote ukiwa unafanya vizuri utafurahia. Kingine kwamba timu imepata bahati. Na siku zote Singida yani timu yote Singida huwaga inasajili vizuri. Mimi toka nimeanza kuijua majina ya timu zinaitwa Singida zinasajili vizuri, afu na mtu anayesajili anaonekana ana jicho zuri. Anajua wachezaji wazuri. Kwa hiyo timu yoyote ambayo inasajili vizuri haiwezi kufanya vibaya obviously, kwa sababu ina wachezaji wazuri, wazoefu, Haiwezi kufanya vibaya. Inaweza ikapata moment mbovu kidogo kidogo. Hiyo kwenye mpira hata timu kubwa zinapitia. Lakini timu yote ambayo inasajili vizuri, inapata kocha mzuri, itafanya vizuri tu.
Toka umeanza kucheza, ni wachezaji gani ambao unajua kabisa mlikuwa mkitengeneza chemistry, unasema da, hawa nikicheza nao mimi nafanya vizuri sana?
Nakumbuka Mbeya City, wewe ulikuwepo kipindi Mbeya City ina shine. Ulikuwepo? Ulikuwa kama nani?
Kitambo nilikuwa sifanyi hii kazi nilikuwa nafanya zangu vipindi vya burudani huko.
Kweli. Unaweza kunitajia wachezaji wa Mbeya City watatu wa kipindi hicho?
Kipindi hicho kitambo sana.
Huwezi.
Ila ukitaja naweza nikakumbuka.
2000 unaweza kukumbuka. 2013 alikuwepo kipindi tulikuwa na Morgan Yeya, Nonga, Mwalianzi na mimi. Ile chemistry ilikuwa nzuri sana. Nakumbuka, yes, mechi ile ilikuwa iko vizuri sana. Nyingine nilikuwa na enjoy sana kucheza na Yacouba.
Sonye.
Yes. Yacouba sana.
Au ulikuwa unafurahia kwa hiyo unasema hapa ni balaa.
Mwingine ya mwisho nilikuwa nikicheza na Mwinyi Haji.
Ngwali huyo, mzee wa kumwaga maji.
Pia nilikuwa na furahi sana sana. Hizo zilikuwa ndo nzuri sana sikumbuka.
Hapa sasa
Hapa kwa sababu sasa hivi pia hata sijapata nafasi ya kucheza cheza, lakini naamini wachezaji wote ni wazuri. Kwa kipindi siku nikipata nafasi mimi ndo ndajua, lakini naamini kila kitu kinaweza kaenda sawa. Inatokea kwenye mpira kwamba unaweza ukaingia ukapata ukakuta tu mtu mnaelewana mkiwa mnacheza inakuwa
nini sasa ambacho unakifanya cha ziada kuhakikisha kwamba mwalimu anakupa nafasi, unaingia pengine moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza?
Ni mazoezi, kuzingatia mazoezi. Hamna uchawi mwingine hapo. Ni kuzingatia mazoezi na kumshawishi mwalimu akupe nafasi. Pia anaweza asikupe nafasi hata ukifanya mazoezi. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kwanza.
Yes.
Sasa kila la heri, uende ukapumzike.